Hali gani mtazamaji mpendwa wa Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako popote pale ulipo, karibu kufuatilia kipindi chako pendwa kabisa cha Maisha na Muziki, kipindi ambacho kinatupa fursa ya kujua historia za wanamuziki wetu ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania. Na siku hii ya leo nimefunga safari kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Dodoma, jiji la Dodoma yaliyopo makao makuu ya nchi yetu ya Tanzania, kumfuata mwanadada mahiri kabisa katika uimbaji, Dada Catherine. Tupo naye hapa, atakwenda kutueleza kwa namna gani alianza utume wa uimbaji na ni kipi ambacho kilimvutia kuingia katika utume huo, changamoto alizokutana nazo na mambo mengi ambayo atapenda kushirikisha katika utume wake ambao anaufanya, yani utume pendwa kabisa, utume wa uimbaji. Mimi ni Peter Kisoke, karibu uwe nami katika kipindi chetu hiki cha Maisha na Muziki. Hii ni Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako. Dada Catherine,
Abe.
tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Habari ya uzima, unaendeleaje ndugu yangu?
Nzuri. Namshukuru Mungu.
Mambo yanaenda? Hongera kwa utume.
Asante.
Mambo yanasemaje Dodoma?
Dodoma kwema. Mvua hakuna, jua kali.
Jua kali, mna dhambi nini?
Hapana, hatuna dhambi.
Ehe.
Wakati wa Mungu hujafika.
Au sio? Hongera sana ndugu yangu. Mambo yanaenda lakini utume.
Asante. Safi, tunamshukuru Mungu. Upo, tunaendelea.
Mambo ni mazuri.
Kabisa.
Naona unapendeza.
Aha.
Una damshi.
Ndani ya Yesu.
Ndani ya Yesu. Hongera sana Catherine. Sasa kwa faida ya mtazamaji tupate kumfahamu huyu Catherine ni nani?
Asante sana.
Anaitwa nani? Amezaliwa wapi? Amesoma wapi? Anafanya kazi gani? Anafanya nini? Baadaye tuingie katika utume wa uimbaji ambapo tutakwenda kujua kwa undani zaidi. Karibu.
Oh, mimi naitwa Catherine Pasco Martin. Mimi ni mzaliwa wa Kondoa, lakini ninaishi Dodoma.
Ah.
Ehe, mimi ni mtoto nimezaliwa. Tumezaliwa kwetu wanne, mimi ni mtoto wa tatu katika familia yetu. Na sisi sote ni wasichana.
Ah, kuna mkaka.
Hakuna mkaka kwetu.
We, hongereni bana.
Ehe. Asante, tunashukuru.
Ni neema. Ndio.
Kwa hiyo mimi nimesoma huko kijijini kwetu, shule ya msingi, then nikaja Dodoma, nimesoma shule hapo ya sekondari Chinangali. Ehe, alafu hapo baada ya hapo sijaendelea sana, nikajikitakita kwenye mambo fulani fulani ya duniani hapa, hivyo.
Mambo ya duniani ni mengi Catherine.
Mambo ya duniani mengi lakini ndio hivyo.
Biashara.
Bora tunaendelea, mishahara kidogo kidogo, maisha yanaendelea.
Ehe.
Bora mkate umeenda kinywani.
Hongera sana. Kikubwa mkono umeenda kinywani na maisha yanaenda, sio?
Kinywani.
Hongera sana Catherine.
Yeah. Nashukuru sana.
Unafanya kazi nzuri sana ya uimbaji, unafanya utume mzuri sana. Tumeanza kukuona, tumekuona kwenye kwaya nyingi sana hapa Tanzania. Zile kwaya kubwa kubwa, kwaya zile majina. Ehe. Labda tufahamu historia yako ya maisha ya kiuimbaji ilianzia wapi na kipi ambacho kilikuvutia mpaka hapo ulipofikia sasa?
Asante sana. Historia yangu ya uimbaji ilianzia nikiwa mtoto mdogo sana. Mimi nimeanza kuimba nikiwa mtoto mdogo kwa sababu nilikuwa naenda na mamangu kwenye kwaya. Mamangu alikuwa mwimbaji na familia ya mama yangu karibu wote wanaimba. Na mpaka sasa kwaya huko kijijini kwetu ni kwaya ya familia ya mama yangu, baba yake, mama yake, babake mdogo, sijui nani, wote ni waimbaji.
Wote ni wanakwaya.
Kwa hiyo sisi tukiwa na misa nyumbani, maana tunaendaga family gathering. Tunafanyaga kila mwaka na tunakuwaga na misa huko. Kwaya inayodumu ni ya nyumbani. Kwa mababu, wakina bibi, wanaimba mpaka sasa.
Oh. We, eh?
Kwa hivyo mimi
Unamkuta bibi yuko sauti ya pili pale anapiga fresh.
mzee yuko hapo sauti ya tatu, mwingine bass, wanaunguruma. By the way, kwa hivyo tulikuwa sisi, mamangu alikuwa mwimbaji. Alikuwa mwimbaji. So nilikuwa naenda naye kanisani, akiimba tunaimba. Kuna time nakumbuka nikiwa bado tu mdogo, tulikuwa sijui nilikuwa I think nilikuwa na miaka kama 5 hivi. Walitembelewaga na mwalimu kutoka Singida.
Oh, nyumbani pale.
Ehe, walitembelewa na mwalimu kutoka Singida. Mimi nikiwa na hiyo miaka nilikuwa naweza kufika pitch za juu.
Ah, miaka 5 hiyo.
Nilikuwa, yani sijui nilikuwa, I don't know, yani lakini ni kama tu ni hiyo ni karama ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ni Mungu tu alinipatia.
Ni kipawa ambacho Mungu ameweka ndani yako.
So wakaja wakaimbishwa imbishwa kina mama, kina mama mdogo, kina nani, wakaimbishwa wakashindwa. Mwalimu akaniimbisha mimi nakumbuka, sikumbuki wimbo ni gani, lakini kwa sababu nilikuwa mdogo sana.
Kawazidi wote.
Ehe, nikaimba bwana, nikaimba. Nakumbuka hiyo time nilipewa zawadi ya 200, 200 ya noti.
Ah, wakati huo.
Hiyo time, ehe, nilipewa 200, na mimi ni mhenga.
Kumbe ni muhenga eh? Ndio.
Nilipewa 200 ya noti na yule mwalimu kwa sababu niliweza kufika ile pitch ambao wazazi wangu hawakuwa wanaweza kufika.
Okay.
Kwa hivyo mimi uimbaji wangu nilianzia pale. After hapo, usichana wakati nimeanza kusoma na nini, tukiwa shuleni tulikuwa tuna, yani kama nilikuwa mimi na mamangu mdogo, Sasa ni marehemu, Mungu amlaze mahali pema, apumzike kwa amani.
Apumzike kwa amani. Amin.
So sisi tulikuwa wawili, si ndo tulikuwa Wakatoliki wawili kwenye shule yetu.
Mm. Ah.
Tulikuwa hiyo shule, yani shule nzima, sio shule nzima, darasa letu.
Shule nzima? Darasa. Okay. Mm.
Kwenye darasa letu sisi wawili pekee yetu ndo tulikuwa Wakristo. Kwa hivyo sisi ndo tulikuwa tunaimba.
Ah.
Sasa kulikuwa na zile kwaya, si unajua shuleni kuna kwaya nini.
Eh.
Sasa ikitokea kuna nyimbo zinafaa kuimbwa, kama sisi hatupo, hawawezi kuimba.
Mm. Oh.
So tulienda hivyo mpaka tukamaliza darasa la 7, tukaachana, yeye akaolewa, mimi nikaendelea na masomo huku.
Mm. Mm.
So hivyo, lakini baadaye usichana hivyo tukaanza kuzunguka huku na kule, huku na kule, mimi nikasahau niko na talent.
Mm. Mm.
So maisha yakaendelea.
Ah, ukasahau kwamba uko na talent ya uimbaji.
Mimi niliacha, Niliacha kabisa.
Ukiwa na umri gani?
Nikiwa na kama, kwa sababu nilimaliza form 4 nikiwa na miaka kama 10 na ngapi?
13, 14.
Hapana, 18 I think so. Kwa sababu nilimaliza darasa 7 nikiwa na miaka 14.
18 ulikuwa. Ah, okay. Okay. Nikajua primary. Okay, sawa.
Darasa la 7 na form 4 nilikuwa na miaka 18.
Ah, okay.
So after kumaliza form 4 sasa nikaanza mtaani, nazunguka hapa na pale, kazi hivi na hivi, si unajua tena.
Mm.
Nikasahau mimi ni mwimbaji.
Mm.
Na ile karama hata nilishaisahau kabisa.
Mm.
So katika kuzunguka zunguka nilikuwa na mdogo wangu Mdogo wangu mimi ambaye ni Duniani kuna mambo mengi.
Mambo ya kidunia hayo uliyosema. Duniani kuna mambo eh.
Usipokuwa makini unapotea kabisa.
Mm.
So mimi nilikuwa na mdogo wangu na alikuwa anaimba kwenye jumuiya fulani. Mimi nilikuwa nimetembea sana, nilikuwa nimetoka wakati huo nilikuwa nimetoka Morogoro.
Okay.
So wakati nimerudi nikampata alikuwa anaimba na jumuiya fulani hivi. Iko hapo maili 2 panaitwa Uheheni.
Mm.
Hiyo jumuiya ilikuwa inaitwa ya Karoli Lwanga.
Okay.
So mimi wakati nimekuja, mdogo wangu akaniambia mimi naimbaga dada mahali fulani.
Mm.
Tukaenda naye. Nikafika hiyo siku nikapenda.
Mm.
Na mimi kama yani hata sikumbuki kama niliwahi kuwa mwanakwaya ujue.
Mm.
So ilikuwa 2000 na ngapi? 2005.
2005.
2005.
Mm.
So 2005 ndio tukaingia kwenye jumuiya. Mimi nikaingia nikajoin kwenye jumuiya, tukaanza kuimba, walikuwa wanaimba matamasha sijui manini, tunaenda kutembea huko tunashindana.
Mm. Ndio. Mm.
From there tukaanza kusema tunataka kikundi chetu, yani jumuiya yetu iwe na kwaya ambayo inajitegemea, yani hiyo ni kwaya.
Mm.
Lakini tutafanyaje? Tunafaa kujifunza kwa watu ambao wanafanyaje, wanajua uimbaji. So tusiishie hapa kwenye jumuiya, tutembee kwenye kwaya kubwa, tuende tujifunze uimbaji pia tulete uimbaji wetu mzuri huku.
Mm. Mm.
Ndio chanzo cha mimi sasa kujoin Ledokoska.
Ah. Huo ndio ulikuwa mwanzo sasa rasmi rasmi wa kujiunga na kwaya eh.
Ndio mwanzo sasa rasmi sasa wa kuendeleza kile ambacho nilikuwa Kwa hivyo ndo nika join Ledokoska.
Mm. Ambacho Mungu alikujalia. Mhm. Mm. Ulijiona kwamba una talent ya uimbaji ukiwa mdogo kabisa miaka 5 baada ya yule mwalimu wa Singida kuja nyumbani.
Kabisa,
Baada ya hapo ukapotea, si ndio?
Lakini nilikuwa naimba, nilikuwa naimba.
Okay, sawa. Bado ukapotea, baada ya hapo ukapotea, si ndio? Sasa rasmi rasmi baada ya mihangaiko ya hapa na pale ya kidunia umetoa Ledokoska. Sasa maisha yako ya kiuimbaji pale yalikuwaje na upi ulikuwa mwendelezo wake?
Sasa nilipofika Ledokoska,
Mm.
nikapata na walimu wazuri sana na ambao walijua, yani nilivyofika tu walijua mimi ni mwimbaji.
Okay. Mm.
Kabla mimi hata sikujua chochote. Mimi nilikuwa najua, ndio mimi nilikuwa naimba na wakati nilikuwa mtoto nilikuwa napenda kuimba, lakini wakati huo nilikuwa na I think was siwezi, umeona?
Mm. Mm. Mm.
Nilienda pale nikakuta watu wanaimba, yani watanua midomo, nikasema Mungu we, hii ni nini?
Mm.
Naweza kweli? Lakini nilipata walimu wazuri.
Mm.
Sitaacha kuwasema kwa sababu walinisaidia sana.
Mm.
Mwalimu wangu wa kwanza ambaye siwezi kumsahau kwenye maisha yangu anaitwa Thomas Joseph.
Mm. Mpaka sasa hivi yuko Ledokoska pale pale.
Yuko Kimanga, hapana.
Ah, okay, Tabata.
Yuko Kimanga, Dar es Salaam. Tabata.
Mm.
So huyo ndo mwalimu ambaye alini inspire sana na alijua kipaji changu cha uimbaji kwa muda mrefu.
Mm. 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 Ndio.
Yaani aliniona na akakiendeleza.
Mm.
So yeye ndo tulikuwa alikuwa ananiambia keti hapa, kaza kaza, hapa bado hujafika, hapa hivi umefanyaje, hapa umefanya.
Mm.
Na kuna mwalimu mwingine anaitwa Lamek, mwingine alikuwa anaitwa Musa Kileka. Sasa hao Lamek na Musa wako bado Ledokoska.
Mm. Mm.
Lakini Tomo ndo alitoka Ledokoska, saizi yuko Tabata Kimanga.
Okay.
So uimbaji wangu ulianza pale na ndipo sasa ndo nilipojitambua kwamba sasa kweli mimi ni mwimbaji.
Mm. Mm.
Ndo nilipoanzia pale.
Mm. Okay, hongera. Wakati umejiunga na Ledokoska baada ya mahangaiko mengi sana huku ya kimtaani mtaani, watu ambao ulikutana nao pale walikuwa ni watu wa rika lako au ni watu ambao walikuwa wamekuzidi umri?
Nashukuru sana. Watu walikuwa wamenizidi umri.
Wote?
Hapana. Kulikuwa na warika langu pia. Lakini walikuwa wamenizidi pia. Kwa hivyo mimi ndo nilikuwa katoto kwa hiyo kwaya. Mimi ndo nilikuwa kasichana kadogo. So hata nilikuwa wakiniangalia wanaona tu huyu ni mtoto wetu. Hata nakumbuka mwalimu alinitungiaga jina until mpaka leo bado linaishi.
Ndiyo, jina gani? Tulijue.
Aliniitaga mdoli kwa sababu
Ulikuwa kadogo dogo.
nilikuwa kadogo, yani kamwili kadogo. Yesu wangu, kalikuwa mwili kadogo yani. Ukiniangalia naona huruma, lakini sauti inayotoka ilikuwa fantastic.
Ukaitwa mdoli.
By the way, ule wakati wangu naumisi sana. Ulikuwa wakati mzuri.
Lakini wakati haurudi nyuma ndugu yangu.
Ndio, naumisi ndio hivyo, hauwezi kurudi, lakini naumisi.
Katika udogo wako umejiunga pale Lodokoska, mapokeo ya wale watu ambao walikuwa ni wakubwa kwako na wewe ni mdogo huko pale, na maendeleo yako kama ulivyosema yalikuwa yanachipuka siku hadi siku. Mapokeo ya wale watu wazima ambao walikuwa pale yalikuwa ni yapi kwako?
Kwa kweli mimi namshukuru Mungu sikupata changamoto yoyote, walinipokea vizuri. Na unajua usichana tena, si unajua usichana siku zote lazima kukuwe na changamoto, lakini hazikuwa ati zile zinaweza nivunja moyo. Hizo ndo zilikuwa zinanipa moyo zaidi wa kuendelea kufanya vizuri.
Lakini zile changamoto za kisichana zilikuwepo.
Ehe, ziko, ziko, haziwezi kosekana.
Aha, we.
Kama mtu kamekuja jana, kanawezaje kutushinda sisi sijui, hiyo ipo. Lakini haikunivunja moyo. By the way, waliongea, lakini baadaye wakati nilifika, nikafika sasa, nikafika mahali walikuwa na nikapita mahali walikuwa.
Oh.
Kwa hivyo sasa ikakuwa sasa nimekuwa friend. Kwa hivyo lazima atakuwa tu ata appreciate. Ashakuwa mwenzetu. Ehe. Kwa hivyo ilikuwa hivyo sasa, so ikabidi tu wakubali, hakuna namna.
Hakuna namna. Kwamba ndio Kathe sasa, ndio mdoli mwenyewe na shafika na anaimba vizuri.
Ndio Kathe ndo ashafika, na ndo ashafika. Ehe.
Hongera sana. Kuna changamoto ya pekee ambayo ulipokuwa Ledokoska ulikutana nayo ambayo kwa kweli ilikuumiza ikataka kukukatisha tamaa ya uimbaji?
Nashukuru sana. Hapana, hapana.
Mambo yalikuwa ni mseleko.
Mwake mwake tu, msereko tu yani.
Hongera sana Catherine.
Nashukuru sana.
Ulidumu Ledokoska kwa muda gani?
Dokoska nilidumu miaka kama 7 au 8.
8. Ukahamia wapi?
Nilipotoka pale nilienda Mbeya.
Hapo kwenye story ya Mbeya nilifanya mahojiano na Beatrice. Akaniambia wewe ni mmoja wa watu ambao umewa-inspire sana kwenye uimbaji. Na ni kitovu tuseme, kwa sababu baada ya wewe kufika Mbeya, Catherine akawa anakufuata wewe kama mkia kuelekea kwaya ambayo ulikuwa unajiunga, na ndipo ndoto yake ya uimbaji ilichipuka pale. Hebu tuambie sasa kipi ambacho kilikufanya ukatoka Ledokoska, sehemu ambapo umefanya majiundo kwa mafanikio makubwa, na ukaelekea Mbeya? Ni shughuli za kimaisha au ni utume tu wa uimbaji?
Hapana, ni utume tu wa uimbaji. Mbeya nilienda kusaidia kwa sababu walikuwa wanatoa album. Kuna albamu ilikuwa walikuwa wanaifanya, lakini haikuwahi kutoka. Lakini tulifanya hiyo albamu, ilikuwa mimi niende kusaidia sauti ya kwanza na ya pili. At least kwa boost, umeelewa? Kwa boost sauti ya kwanza na ya pili ili at least inuke inuke, ili albamu ikae at least.
Ndiyo.
So mimi nilienda kwa ajili ya utume.
Hongera sana Catherine. Hongera sana.
Asante sana. Nashukuru.
Unaposikia mtu anasema kipaji changu cha uimbaji kimechipuka kwa sababu ya Catherine. Catherine amekuwa sababu ya mimi kufikia level hii ya uimbaji. Nini mawazo yako au nini tafakari yako katika hilo ambalo watu wanasema Catherine amekuwa sehemu ya mimi kufika hapa nilipo?
Kwa kweli tafakari yangu, kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa sababu sio mimi nilifanya. Mungu alinitumia mimi kuibua kipaji cha mtoto ambaye I think hiyo ndo ilikuwa ni huduma mimi nilikuwa niitoe kwake. Kwa sababu mimi sikutarajia kama Beatrice angeweza kuimba.
Ndiyo.
Kwa sababu wakati nilienda, mimi nilienda kwao, mimi nilienda kufanya kazi ya kwenda kurekodi. Tulikuwa tunaenda mazoezi. Beatrice hakuwa anaimba, anatuangalia tu.
Ila alikuwa anaongozana na wewe.
Ehe, ananiangalia tu. So wakati mimi nilikuja kushangaa siku ambayo tulikuwa tunashuti albamu ya Mlipuko wa Sifa.
Ambayo yeye hakurekodi audio.
Hakurekodi wala, yani tulikuwa tunaenda tunaye mazoezi na nini.
Kilichokushangaza ni kipi?
Yani kitu kilichonishangaza, vitu tulikuwa tunarekodi, tunashuti ule wimbo wa wimbo mkuu, I think, wimbo mkuu. Kalikuwa kamesimama kwenye ngazi fulani hivi, kwenye bembea inazunguka hivi. Kakaanza sisi tunaimba na kenyewe kanatanua mdomo like me, yani everything ni mimi. Keti mtupu, yani anavyoweka mdomo, anavyofanya. Mimi nilishikwa na surprise, yani like nikashtuka.
Ila kenyewe kalikuwa kanafanya kwa mazingira tu ya kucheza yani.
Yani like yani kenyewe yani akana ili wala lile yani, lakini kila mtu alishangaa.
Akana
So from there ndo tulijua oh, ehe, kumbe kuna kitu.
Kana talent yake.
Yani mtu unaweza pandikiza kitu kama ujui. Mimi kwa Betty nilipandikiza kitu kama sijui. Nilikuja kuona tu na ni wanasemaje, ni uliona, nilikuja kuona matokeo, yani kama sijafanya kitu.
Matokeo.
Sasa from there ndo nilijua sasa kumbe ni kuona mtu nafaa kufanyaje, kumlea. Sasa ndo tulianza sasa from there, kwa sababu alionyesha talent kubwa sana. Yani kile kilikuwa kipaji cha aina nyingine, kwa sababu alikuwa anaimba sauti ya mtu mzima.
We.
Serious.
Sio muonekano tu wa facial, hata sauti pia inayotoka.
Si yani achana kushikaone kale katoto mpaka sauti ya mtu mzima. Beatrice ameanza kurekodi na sisi, amemaliza darasa la 7.
Oh.
Ameanza kurekodi na sisi, anasimama kwenye mic na watu wazima. Sauti yani, Yesu wangu. Mungu amembariki yule mtoto, amembariki sana. Kwa hivyo mimi namshukuru sana Mungu kwa sababu mimi alinitumia mimi kuinua kipaji cha Betty. Yeah. Kwa hivyo mimi siwezi jipiga kifua, hapana.
Hongera sana. Hongera sana.
Namshukuru Mungu.
Hongera sana.
Nashukuru sana.
Hongera sana Catherine Mdoli.
Tumshukuru Mungu.
Na mimi jina nimelipenda kwa kweli. Catherine, uimbaji una nafasi gani kwenye maisha yako?
Uimbaji una nafasi kubwa sana kwenye maisha yangu kwa sababu uimbaji ni maisha, uimbaji ni everything kwa sababu maisha sasa hivi watu wengi wanaenda kwenye depression. Maisha sasa hivi yana vitu vingi sana, watu wanapitia vitu vingi, lakini kwa mtu ambaye ni mwimbaji huwezi pitia kwenye depression, haiwezi kutokea.
Na changamoto nyingi.
Unapatwa na jambo kubwa linakusumbua, wakati unaimba kila kitu kinatoka mwilini mwako, akili na refresh, moyo unajisikia uko sawa. Yani hakuna mwanakwaya na kwanza siku hizi wanasemaga, kuna kauli tulikuwa tunapata zamani wakati tunaimba tukiwa watoto wadogo, kwa naambiwa mwanakwaya hazeeki.
Mwanakwaya hazeeki, ndio. Kama wewe tu.
Mwanakwaya hazeeki. Ni ever smiling, unajua mwanakwaya ever smiling, ana smile wakati anaimba, anatafakari hii maneno yanasemaje, kuna maneno mengine yanaliza, unalia, unakumbuka yale ambayo unapitia, kuna maneno mengine yanafurahisha, unafurahi, mengine kumshukuru Mungu, unamshukuru Mungu. Kwa hivyo kuimba ni sala pia. Kwa hivyo mimi naitumia pia kama sala, naitumia pia kuimba natumia ni kama uponyaji wa roho yangu.
Ndiyo.
Yeah. Kwa hivyo uimbaji una nafasi kubwa sana kwenye maisha yangu. Yeah.
Hongera sana.
Nashukuru.
Umeanza kuimba ukiwa mtoto mdogo sana. Baadaye ukaingia katika hali ya ujana mpaka sasa unaendelea kupiga muziki.
Yeah.
Ziko nyimbo ambazo zina tafakari ya pekee kabisa kwenye maisha ya mwanadamu yoyote yule. Kwako tunapozungumzia nyimbo za Kikatoliki, ni nyimbo gani ambazo zinakupa tafakari ya pekee kabisa? Walau tuzijue hata tatu.
Kwanza niseme mmoja. Wimbo mmoja napenda sana sana.
Mmoja, sawa.
Yaani hiyo hata nikiamka, nikitembea, nikikumbuka, hiyo ni wimbo ambao unanikujiaga tu muda wote. Nitakushukuru, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Yaani wimbo, yaani na sijui nasemaga kweli Mungu ameniumba kwa namna ya ajabu ya kutisha, kwa sababu si wote ambao unajua Catherine ni Catherine, na ndio maana wewe ni Peter, si ndio? Kila mtu Mungu amemuumba kupitiana, yaani kutokana na vitu zake mwenyewe, amempa vitu vyake mwenyewe. Kwa hiyo mimi wimbo huu kwanza naupenda sana. Halafu kuna nyimbo ambazo napenda pia. Kwa mfano siku hizi watu waliacha kuziimba hizo nyimbo, lakini zamani zilikuwa nyimbo smart sana yani.
Ni za zamani. Hizo ndo zenyewe sasa. Ndio.
Kwa mfano kuna wimbo mmoja wa Komunio naupenda sana. Huu wimbo nikisikia unaimbwa mahali, machozi yananitoka.
Tuufahamu.
Kikondoo
Cha Mungu kate wa mbinguni, mlishi wa roho yangu na kuabudu.
Unamtukuza Mungu.
Mwingine upo?
Wimbo mmoja ni wa Mukasa.
Mukasa.
Mukasa hajatunga, I think ni wa zamani, lakini sijui kama ni wa zamani sana vile. Nikunjue
moyo wangu Mungu Muumba Nitoe maisha yangu niweke ya wenzangu katika mambo yote, kupenda na kutumikia, iwe ndio sala yangu, shibe na pumzi yangu.
Yani hiyo ni sala yangu. Yani hiyo ni sala yangu.
Ukiimba basi moyo unakuwa mweupe.
Yani na kwanza nitalia kama niko na maumivu nitalia. Yani hey, sijui.
Hongera sana Catherine.
Nashukuru sana.
Kwa utume wa uimbaji kwako ni furaha.
Furaha kubwa sana.
Kwako ni amani.
That's why mimi maisha yangu yote mimi I am ever smiling. Sina haja ya kukasirika. Mimi mtu akinikasirisha, atanikasirisha dakika moja, dakika ya pili, nishafurahi. Mimi sipendi kununa.
Hongera. Hata maandiko matakatifu yanatuambia muweni na hasira lakini msidumu mpaka muda wa kulala, muwe na kiasi.
Asante. Kabisa. Muwe na kiasi. Yeah.
Ikifika muda muachilie mioyo yetu inahitaji kuwa na amani.
Mimi sipendi kununa kabisa kabisa kabisa.
Hongera sana Catherine.
Nashukuru sana.
Umekaa na watunzi wengi sana katika kwaya ambazo umepitia, wakubwa, wengine wakubwa katika majimbo yao, wengine wakubwa katika nchi zao, na wengine ni wakubwa mpaka Afrika Mashariki.
Yeah.
Ni watunzi gani ambao umebahatika kufahamiana nao au kufanya nao utume ambao kwa kweli una appreciate sana utume ambao wanaofanya?
Oh. Okay, nimekutana na wa kwanza nimekutana na Bernard Mukasa. Nimekutana na Musa Mabogo. Na wapo wanaochipukia.
Yes, ambao kwa namna pekee unawatambua kama ndio.
Nawatambua kama wanamuziki. Ephraim Kashusha.
Kashusha.
Ni kijana mdogo lakini anaandika nyimbo kwa kweli.
Anafanya kazi nzuri.
Yule jamaa, respect. So kuna Laurian Nyoni, wengine naweza wasahau lakini hao ambao nimewataja at least watawakilisha watu wengine. Kuna nani? Sijakutana na nani? Emil Shayo.
Emil Shayo.
Lakini pia anaandika na appreciate.
Una appreciate.
Kuna Kameja. Yeah. Kameja na appreciate vitu vingi kwake, na appreciate uimbaji, na appreciate utunzi wake, yeah. So ana vitu vingi.
Hongera sana.
Asante.
Familia imekuwa ndio chanzo cha wewe kupenda muziki kwa sababu ulikuta tayari wanafanya muziki kwenye familia na ukaadapt hapo hapo na wewe ukaanza kupenda.
Yeah.
Sasa hivi wanakupa baada ya kuanza kufanya wewe kama wewe sasa kujitegemea, wanakupa ushirikiano ule kama mtoto wao kwamba anafanya, wanakupa moyo, wanakusifia, wana appreciate unachokifanya.
Sana. Kwanza mama yangu. Kwanza mama yangu kwanza, hey, yuko proud na mimi. Yuko proud sana na mimi. Anapenda uimbaji wangu, anapenda kazi ninayofanya. Yaani kazi yangu ya uimbaji inamfurahisha sana. Anasema mimi saizi nimeshazeeka, sina sauti na nini, lakini kuna mtu anaimba. Na kwanza sio anaimba tu, anajulikana.
Anajulikana. Tunajulikana kasi.
Hiyo
Hongera.
Namshukuru Mungu kwa kweli, sio mimi, ni Mungu anatenda, sio mimi kwa kweli.
Hongera sana Catherine.
Nashukuru sana Mungu.
Hongera.
Asante.
Sasa Catherine, katika safari yako ya maisha ya kimuziki tangu umeanza kufanya ukiwa katika hali ya udogo mpaka sasa hivi unaendelea kumtukuza Mungu kwa vile vipaji ambavyo amekujalia.
Yeah.
Yako maneno ambayo yanaongelewa mtaani kuhusu kwaya, na mengi sana yamekuwa ni negative. Yamekuwa ni maneno ambayo sio mazuri, wanakwaya sijui wana tabia hizi, wanakwaya wana tabia hizi, wanakwaya wana tabia hizi. Katika kipindi chote ambacho wewe upo katika kwaya, nini cha pekee ambacho umejifunza au kimekupa fundisho, aidha katika mazingira chanya au katika mazingira hasi, kwa namna yoyote ile, kipi ambacho umejifunza kutoka kwenye ushirikiano wako na kwaya?
Kwa kweli mimi kwanza nimshukuru Mungu katika kwaya ambazo nimezipitia. Ndio watu wanaongea vibaya kuhusiana na kwaya. Kwaya zetu siku hizi zina majina mabaya sana. Na sio siku hizi, hata zamani pia kulikuwa bado na majina, watu wanatuongelea vibaya hivi na hivi na hivi. Lakini kwa kweli namshukuru Mungu, mimi nimepita kwenye kwaya ambazo zimenilea vizuri sana. Na zinatambua zinafanya nini. Watu wataongea vibaya lakini mimi ndani ya kwaya ambapo nilikuwa naimba, sijapitia na hizo challenge, sijapitia kwenye hizo challenge. Yeah, sijapitia kwenye hizo challenge, lakini kitu ambacho tunafaa kutambua kwenye kwaya, Sisi ni tunahubiri Injili kupitia nyimbo, unaona? Na siku hizi mioyo mingi ya watu haiponi kwa kupitia mahubiri ama neno la Mungu. Ndio mtu atajisomea neno la Mungu kabla hajatafakari, lakini akisikia neno limeimbwa kama wimbo kwa melody tafakari ndani, ehe, imagine anasali.
Kwa melody ya tafakari ya ndani inayogusa.
Kwa hivyo kitu ambacho tunafaa kufahamu kwenye kwaya zetu, ndio kwaya zinapewa majina mabaya, lakini tukiendelea kumaintain kumwomba Mungu kwa kupitia njia ya uimbaji, tunachota nyoyo za watu nyingi, unaona, tunarudisha watu ambao walikuwa wameacha kusali wanasali. Kwanza unajua siku hizi kuna kwaya ambazo saa hizi ukiingia kanisani unasikia ile vibe lake, mtu anaona mimi nitaenda Jumapili kanisani, nataka kusikia ile kwaya ikiimba. Sio ati si ile ni si kwaya tu anataka, kuna ujumbe anapata.
Ujumbe, yes.
Kwa hivyo tuendelee kuwapatia watu ujumbe wa Mungu, sio haya mambo mengine huko nje. Tukisema hizo vitu ambazo wanasema watu wengi, so kuna vikundi huko nje bado vitasemwa tu, kuna ni yani hizo haya maneno ya mtaani na duniani haya hayawezi isha. Hayawezi kuisha. Binadamu sisi tunaendelea kuishi, tunajifunza vitu vingi. Lakini kitu ambacho tunafaa kuzingatia kanisani ni mahali pa kumtukuza Mungu, ni mahali pa kumrudishia Mungu sifa na utukufu. Kwa sababu hizi sauti sio sisi, sio zetu. Sisi tulijikuta tu tunaimba, lakini nani aliomba kuimba? Kuna mtu aliomba awe mwimbaji?
Hapana, hapana.
Hapana. Kwa hiyo kila mtu alijipata yeye ni mwimbaji. Nani alimpa uimbaji kama sio Mungu? Kwa hivyo tumrudishie Mungu. Hiyo tu peke yake. Kwa hivyo tukistick kwenye kusema sisi lengo letu sisi ni kumuimbia Mungu, kumtukuza Mungu, kuhubiri Injili kupitia nyimbo. Hayo mengine yote tutaachana, tunazoeana, mazoeana yale sio mazuri, sio, it's not good. So watu wamtukuze Mungu, waimbe kutoka na siku hizi kwanza siku hizi tuko na kauli mbiu inasema, ni wanasemaje, wanasalimianaje siku hizi? Tumuimbie Bwana katika roho na katika roho na nini?
Katika roho na kweli.
Na kweli.
Na kweli.
Ukimwimbia Mungu katika roho na kweli, hata yule ambaye anakutazama anajua kabisa kweli yule pale kuna kitu ananiambia. Siku hizi watu wanasoma kwa ajili ya kwa maneno, wanasoma appearance ya mtu, umeona vile unatoa ujumbe wako. Siku hizi hata tukiangalia watu ambao wanaimba nyimbo, siku hizi kuna solo artist wengi sana.
Sana.
Siku hizi wameibuka wengi ya solo artist. Kuna mtu unaweza muangalia hivyo wewe mwenyewe tu ukiwa kwenye TV yako umekaa ukaangalia ukasema kweli huyu anachokiimba kinatoka wapi? Kinatoka rohoni.
Inatoka moyoni.
Lakini kuna mtu mwingine utamwangalia na unasema huyu ni pesa anatafuta. Kwa hivyo ni vile kadiri ya mtu ambavyo anakuangalia ndivyo ambavyo anafanyaje, anakudescribe. Anajua kabisa huyu anaongea ni, anafanya nini? Yaani kitu ambacho anatoa kinatoka wapi ama ni kwa lengo gani? Mimi siku hizi ukiongea hapa Kiswahili kabisa hizi nikianza tupige story, tukae mahali tupige story, wewe unanielewa. Unajua siku hizi tunasoma watu, una mtu unaongea naye unamuelewa. So ndivyo hata kwenye uimbaji. Watu wanafaa kutuelewa kutokana na kile ambacho tunawapatia. Yeah.
Hongera sana Catherine.
Nashukuru.
Umetamka hapa kuhusu masoloisti ambao wapo. Umesema wako wengi sana. Na masoloisti ambao tunaona sasa hivi nikipima kwa haraka haraka, wengi wao umewatangulia kuingia kwenye tasnia ya uimbaji.
Wengi sana.
Wengi kama sio wote, wengi wao.
Yeah.
Ni kwa nini wewe hukujikita kwenye usoloisti na kufanya kitu cha pekee yako kama wanavyofanya hawa, ukajikita kwenye uimbaji wa moja kwa moja? Au mimi ndo sijakujua?
Hapa, kwa kweli mimi hapana. Mimi kwenye kuimba solo, hapana. Mimi hiyo sio vitu vyangu. Hivyo mimi sio vitu vyangu kabisa kabisa, sio vitu vyangu. Mimi sipendi kuwa solo. Sipendi kabisa.
Kwa nini?
Hivyo tu like mimi sipendi tu, mimi napenda kuimba kwenye imetokea tu.
Imetokea tu.
Sipendi kwa sababu kwanza, alafu kitu kingine ni kwamba yani masolo wamekuwa wengi. Na imekuwa ni mpaka imefika hatua like ni kama inaboa. Yaani inaboa yani leo ametokea huyu, kesho yule, kesho yule, nani. Alafu tena saizi wanashindana vibrato.
Vibrato. Na inatetemesha sana.
Yaani vipaji wetu siku hizi nakaa tu naangalia, nasema ya. Lakini kuna watoto wanakuja vizuri, wanaimba vizuri. So mimi solo hapana. Mimi solo hapana. Mimi acha niwe kwenye watu wengi. Na enjoy zaidi.
Hongera. Kwa sababu Beatrice aliniambia, Beatrice Gwitaba aliniambia wakati mnaandaa ile uwe na utulivu mkuu, akaniambia miongoni mwa watu ambao walikuwa wakifanyia mazoezi ile kitu Ni wewe sijui ulikuwepo pia?
Asante. Hapana, mimi sikuwepo.
Haukuwepo? Sijui ni kwenye wimbo gani akaniambia pia.
Anaitwa Relenzina.
Ah, okay. Okay. Hivi wakati wanarekodi ile wewe haukuwepo eh?
Sikuwepo.
Okay. Kwa hiyo wewe umeamua tu ujikite kwenye uimbaji rafiki yangu.
Mimi wacha niimbe kwa walio wengi kwa kweli. Kwa walio wengi.
Walio wachache wataki kabisa.
Kwa walio wachache hapana. Wanajiweza wale ambao mimi hapana.
Lakini support yako kwao ni nzuri.
Na kwa kweli nawasupport vizuri sana. Nawapenda, nasikiliza, nawasupport yani kwa hali yoyote vile naweza.
Nani anakuvutia zaidi? Au ni mimi mchonganishi?
Wananivutia.
Okay, una appreciate nani zaidi katika kile ambacho wote wanakifanya kama masoloist?
Na wa appreciate wote. Wote, wote ambao wanaimba solo. Na wa appreciate na nawapenda.
Usikwepe swali Katarina, Catherine Mdoli. Mimi nasa
Usinigombanishe. Mimi usinigombanishe. Mimi by the way, okay.
Okay.
Mimi na wa appreciate wote, wote, wote.
Lakini kwa namna ya pekee kabisa nani anawakilisha wengine au wengine? Wala wote wawili watatu.
Wawili watatu. Okay.
Jibu bwana.
Rafiki yangu mpendwa sana Despina Mdende.
Ni kwa sababu ni rafiki yako au kweli anafanya vizuri?
Anafanya vizuri. Kwani si anafanya vizuri?
Okay.
Wewe mwenyewe unajua.
Ah, kweli. Naelewa.
Anafanya vizuri. Tanzania na nje anafanya vizuri.
Yes, yes.
Heko kwake, anafanya kazi nzuri sana. Sitamsahau mdogo wangu, siwezi mwacha.
Beatrice.
Beatrice. Ni mtoto mdogo lakini anafanya mambo makubwa sana.
Yes.
Anafanya mambo makubwa. Saizi hata ananishangaza. I am proud of her. Kabisa kabisa. Yaani nikimsikia naimba yani hey,
Wewe ndio ulikuwa chachu ya kuinua. Ulikuwa mwalimu bila kujua.
I feel so proud yani.
Tunda langu lile unasema.
Yeah. Najisikia vizuri sana. Amekuwa binti mzuri, binti ambaye anasikiza, anafanya vizuri. Sasa hii ulimwengu unamwangalia. So pia yeye na appreciate sana. Na appreciate wengi. Kuna kina Vivian, kuna kina Sylvia, vitu ndo vinaibuka sasa hivi, vinaimba vizuri.
Okay. Yes.
Sitamsahau Kameja. Wewe natuma salamu zako mkuu. Huko kwake.
Kameja, ujumbe wako huo ndugu yangu.
Abarikiwe sana, endelee kufanya, anafanya kazi nzuri sana by the way. Yeah. Hao ni baadhi ya watu ambao nimewataja. Hey, sijamsahau. Kuna Mesha, kuna Justin.
Ah, okay.
Hey, nisiwasahau wadogo zangu, nawapenda sana, mnafanya kazi ya Mungu iliyo inayomtukuza Mungu vyema vyema. Nawapenda na muendelee kufanya kazi hiyo.
Meshaki.
Yeah, Mesha Audax, yeah.
Meshaki yuko Mwanza eh? Au Dax, yes. Tamtafuta Meshaki tupige story.
Mtafute.
Justin tulishakuwa tumeongea naye tayari.
Mtafute kabisa. Mshaongea naye?
Ehe.
Yeah, hao wadogo zangu nawapenda sana. Wanafanya kazi nzuri sana. Yeah.
Hongera sana.
Nashukuru.
Hongera sana. Sasa ujumbe wako kwa walimu wa kwaya. Walimu wa kwaya wanapitia mambo mengi sana katika kufundisha, magumu, magumu.
Magumu. Kwanza magumu.
Mimi naelewa kwa sababu na mimi pia nagusagusa vinota kidogo.
Najua.
Ni mambo magumu sana sana. Wewe chukua nafasi ya mwanakwaya, ongea na walimu wa kwaya. Yaani ujumbe wa wewe ndio ubebe ujumbe wa wanakwaya, waambie walimu wa kwaya.
Kwanza kabisa mimi ni washukuru walimu wetu, wanafanya kazi kubwa sana. Kazi ambayo wanafanya sio rahisi. Sisi wanakwaya tunaenda kanisani tukiwa tu na mambo yetu tumetoka nayo nyumbani. Tunafika pale mwalimu anakufunza, wewe hata uko na mawazo yako unawaza sijui umeacha hujapika mboga, mwingine anawaza sijui mume wangu akienda huko atanigombeza sijui nini. Kwa hivyo kwanza, kitu cha kwanza ni washukuru kwa sababu wanafanya kazi kubwa sana. Alafu pia ni waombe radhi kwa kutokuelewa kwetu. Unajua sisi tunawachukulia walimu hivi hivi tu, yani ize ize tu. Lakini hawajui mwalimu ana take time kubwa sana kuliko ambayo sisi tunaitumia. Mwalimu kwanza mwingine hawezi lala akijiprepare kesho kuna wimbo wa mwanzo sijui, kuna wimbo wa katikati sijui, wimbo wa nanili wa komunio unasemaje, lazima kwanza asome injili inasema nini.
Shangilio sijui.
Kwa hivyo mwalimu ana kazi kubwa sana. Kwa hivyo mimi ni kwanza niwaambie walimu kwanza tunawashukuru kwa yote kwa moyo wao kujitolea, wanajitolea pakubwa sana na Mungu atayaona yale ambayo majitoleo yao ya.
Majitoleo yao.
Atayaona majitoleo yao. Pia tu, yani niwaongelee sasa wanakwaya, niwaongelee kwa walimu. So kwa kweli sisi tuna tabia za kusema walimu.
Ah, wewe mnatusema. We.
Mwalimu fulani, sasa unajua mwalimu fulani hajui nota vizuri.
Ah.
Mwalimu fulani anajua. Kwa hivyo mwalimu fulani siku fulani mwalimu fulani akija, yule ambaye anajua, Wanakwaya wanakuja, wanajaa.
Wanajaa.
Halafu siku ambayo ile mwalimu sasa at least ndo anajifunza, tunaondoka.
Mm. Ah, na hata ile attention inakuwa ni ndogo.
Umeelewa? Hata ile tension kwanza na ile mtu anafunza kwanza, sisi soprano na alto.
Mm. Mm.
Akija mwalimu akifunza,
Hasa alto.
kwanza hey, unajuaje?
Najua.
Alto ni wabaya. Si wasemei vibaya lakini alto kwa midomo. Ai, Mungu anawaona.
Najua alto.
Ile sauti ya pili ilibarikiwa, acha nikwambie.
Eh.
Sauti ya pili ilibarikiwa.
Mm.
So mwalimu atapita pale, maskini ya Mungu, kijana wa watu anang'ang'ana, ajue nota ndo ajifunzie hapo hivyo, at least badala mpe support ajifunze ajue.
Mm. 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 Mhm.
Nyinyi ndo akifika sijui kanako sijui kanafunza hata vitu gani.
Amefika tayari. Katupotezea muda, kila muda do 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 re mi di nini inakuwa nyingi.
Kanatupotezea tu muda, dodo anazo dodo nini watutukana wewe, imba vitu vieleweke. So sisi pia tunawafanyaga sometimes walimu tunawaingiza tunawakatisha tamaa sana.
Mm. Tunakatisha tamaa. Mm.
Kwa hivyo tunaomba walimu mtusamee na pia mtuelewe. So tunatofautiana kimawazo, kifikra, unaona, kimaono, yani maono ni tofauti.
Mm. Mm. Mm.
Tunatofautiana sana, kila mtu na mahali amesoma, vile ametembea, vile ameimba, makuzi.
Mm. Makuzi yale kwenye familia. Mm.
So pale tuko na mchanganyiko wa watu wengi, umeona?
Mm.
Na pale tunalishanaga tu sumu.
Matango poli tunasema.
Matango tunalishana tu sumu. Fulani akisema kama ndo ako na kapawa, watu wanamsikiza.
Mm. Mm. Eh.
Lakini kwa kweli watusamee, wa take two time ya kutuelewa.
Mm.
Na unajua uzuri wa walimu wetu sisi mnatuelewa sana.
Mm.
Mnajua kabisa fulani na fulani.
Mm.
Usipojipanga vizuri, hata nyinyi mnajuaga.
Tunafahamu, tunafahamu.
Fulani na fulani msipojipanga vizuri kumfundisha yule.
Mhm. Mchungaji anajua kondoo wake. Kama yule kondoo ana kelele akiona mahindi.
Si ndio? Uzuri mnatujua.
Mm.
Yaani mimi kitu ambacho nawashukurugi walimu, wanajua wanafunzi wao.
Mm.
Wanajua fulani yuko vipi, fulani anapokeaje, fulani ashiki kwa urahisi.
Mm.
Kuna wale ambao hata umfunzeje ashiki.
Mm. Mm. Haelewi.
Haelewi hata afanye nini, hata ufanye nini.
Mhm.
Lakini mnatuelewa, mnaenda na sisi.
Tunaelewa.
Kwa hivyo Mungu aendelee kuwatunza na kuwabariki kwa sababu mnafanya kazi kubwa sana.
Mm.
Sisi hatuwezi itwa waimbaji kabila nyinyi walimu.
Mm. Yes, yes.
Lakini kwa hivyo tunafaa ku appreciate.
Mm.
Wanakwaya mnafaa ku appreciate walimu, wanafanya kazi kubwa sana.
Mhm.
Sure.
Hongera sana Catherine. Haya wanakuwa ya ujumbe wenu chukueni jamani. Sisi walimu tunafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba akili zenu na mioyo yenu inachukua kile ambacho tunawaletea kwenye mazoezi. Kama mwalimu amekuja jamani siku hiyo, sisi kuna muda tunaamka vibaya kwa kusema zile doa haziendi kulingana na mazingira ambayo tunapitia huko mtaani. Mtupokee jamani, msituseme kama anavyosema Catherine mkifika jamani mwalimu Kisoki. Akifika pale ni do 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 nini? Sisi tumetoka nyumbani mtu atufundishe nyimbo unakuja kuletea do za nini? Sasa jamani, mtu chukulie sisi ni walimu wenu, wachukulieni hao wanaofundisha ni walimu wenu, wachukulieni katika hali ya unyenyekevu na upole ili waendelee kuwa na moyo wa kuwafundisha. Catherine, hongera sana. Hongera sana.
Namshukuru Mungu, nashukuru sana.
Umepita kwaya nyingi sana. Hebu tupe kimoja ambacho umejifunza katika utume wa uimbaji katika kwaya zote ambazo umepitia.
Yeah.
Kipi ambacho umejifunza kwa wanakwaya?
Kitu ambacho nimejifunza kwa wanakwaya, wanakwaya wengi, wanakwaya wengi tunaimba kwa
Mm. Unaogopa watakusema, watakunanga.
Yesu wangu, aki ya Mungu, Mungu anisamehe. Wanakwaya wengi tunaimba mdomoni tu.
Mm. Ah, okay.
Yeah.
Mm.
Ni hiyo nimejikuta, yani kwenye kwaya zote ambazo nimepita kwenye kwaya nyingi sana.
Mm. Mm.
Wanakwaya wengi tunaimba mdomoni. Yani tunampigia kelele Mungu kabisa.
Oh.
Tunampigia.
Tunapiga kelele mbaya, sio za shangwe kama anavyosema.
Ni tena, sio za shangwe, sio za shangwe, hapana, mbaya.
Sio ile mpigie Mungu kelele za shangwe, mbaya. Mm.
Zile zenye hata Mungu anasema kweli msiponiimbia hata mawe ataniimbia.
Mm.
Yaani sisi tunapiga kelele kwa sababu hatumwimbii Mungu katika roho na kweli.
Mm.
Umeona? Sisi tunaenda pale, Yesu wangu. Mungu.
Mm. Utusamee.
Utusamehe kwa kweli. Tunaenda pale labda wengine wanaenda pale mwalimu fulani ni handsome.
Mm. Ah. Kumbe huwa mna mawazo hayo eh?
Bwana, hizo stories zipo bwana. Mwalimu fulani ni handsome.
Leo Catherine anatupa za ndani kabisa. Eh.
Mwalimu fulani ni handsome.
Mm.
Mimi yani ile mwalimu yani, mimi yani lazima tu niende. Alafu ukifika pale Wewe unataka yani saa uimbe, yani mwalimu si mwalimu akuone, ehe.
Eh. Kwamba nione.
Mwalimu akuone umeimba vizuri, unaimba vizuri, ehe, mwalimu avutiwe na wewe, labda akupende, ehe.
Ni huzuni.
Na kuna vijana pia wanasema, ah, kuna kasichana ka soprano pale kazuri.
Kwa hiyo Catherine, kumbe sisi huwa tunakaa huko alafu kumbe nyinyi mnatusema sema huko walimu sijui mara handsome sijui nini, mara kale kalimu kasumbufu kale, yani hivyo. Ah, jamani mtu ache basi tufanye utume. Anyway, sasa
Hata nyinyi pia mtuache, pia nyinyi walimu nyinyi hamjatulia nyinyi.
na sisi hatujatulia kumbe.
Ah, nyinyi wabaya kwanza nyinyi.
Haya walimu, ujumbe wenu huo jamani. Okay, sasa katika hayo yote ushauri wako ni nini? Japo kwa kifupi kwa wanakwaya ambao wanakutazama.
Kwa kweli ushauri wangu ni huu, kwanza wanakwaya tupendane, upendo, tuanze kupendana sisi wenyewe kwa wenyewe. Alafu pia tunachokifanya tumfanyie Mungu, sio mwanadamu. Sisi hatufanyi kazi, hatumwimbii mwanadamu. Huduma yetu ni ya kumtukuza Mungu kupitia njia ya uimbaji. Kwa hivyo tuendelee kufanya kile ambacho Mungu ametuitia. Mungu ametuita tumtukuze na tuhubiri Injili kwa kupitia nyimbo. Kwa hivyo acha tumpazie Mungu sauti za shangwe zenye zinatoka moyoni na tunajua nini tunafanya.
Hakika.
Ehe, kitu kama hicho. Watu wamtukuze Mungu kupitia katika roho na kweli. Wanakwaya wamtukuze Mungu katika roho na kweli. Ehe. So tumpigie Mungu makelele, tumuimbie.
Hongera sana Catherine. Catherine, tukushukuru.
Nashukuru sana.
Asante kwa muda wako na tunakupongeza kwa utume ambao umeufanya.
Nashukuru sana.
Umepita kwaya nyingi na katika kwaya zote ambazo umepita umekuwa chachu ya kustawisha ule utume wa uimbaji sehemu maharia. Hongera sana na tunakupongeza sana katika hilo. Tunakuombea kwa Mungu kama ulivyosema wanakwaya wala hawazeeki. Na uendelee kuwa kijana hivyo hivyo, lakini kijana mwenye hekima ili Mungu aendelee kutukuzwa kupitia kile ambacho unakifanya.
Ehe. Amina. Kabisa, namshukuru Mungu.
Asante Catherine, nakutakia utume mwema na Mwenyezi Mungu akubariki.
Amina, amina, amina. Asante nawe pia.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Naam, mtazamaji mpendwa wa Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako, tunakushukuru wewe ambaye ulitenga muda wako ukakaa nasi kufuatilia mahojiano haya ya kipindi cha Maisha na Muziki, ambapo siku hii ya leo tulikuwa na dada yetu Catherine kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Ametushirikisha mambo mengi sana ya kimaisha, ya kimuziki na maisha ya kawaida ambayo kimsingi yamekuwa funzo kabisa katika maisha yetu ya kawaida na maisha ya kiuimbaji. Basi tuzidi kuombeana ili yale ambayo tunaishi katika utume huo yaendelee kuwa chachu ya imani na msingi imara kabisa wa maisha ya Kikristo, ili baada ya safari ya maisha hapa duniani sote tuweze kufika mbinguni kwenye furaha ya uzima wa milele. Niseme asante kwa kuwa nasi. Mwenyezi Mungu akubariki na nikutakia wakati mwema. Mimi ni Peter Kisoki na hii ni Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako. Bye bye.